Tumepokea kero nyingi, changamoto nyingi, lakini pia maoni na ushauri kwa namna gani ambavyo wananchi wanapenda kusikia na wanangependa kufanyiwa mambo gani kwenye huu uongozi wangu wa ndani ya miaka 5. Lakini moja ya mambo ambayo kwa asilimia kubwa tumekutana nayo ni maeneo ya migogoro ya ardhi, lakini changamoto za wakulima za hapa na pale na changamoto zingine ndogo ndogo za kilimo na mambo yanayofanana na hayo, miundombinu ya barabara. Kwa hiyo mimi kama mbunge nimezichukua na nazitafutia majawabu, lakini ziko kero zingine ambazo tayari nimeshaanza kuchukua hatua. Tumepiga simu kwa viongozi wanaohusika na tumetoa maelekezo ili waweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ninaamini mwanzo huu ni mwanzo mzuri na wananchi nawashukuru sana kwa namna ambavyo wametoa ushirikiano wa kutosha. Mimi naomba nitoe wito kwa wananchi wa jimbo la Itigi. Mimi ndiyo mwakilishi wao, ni mbunge wao, mtumishi wao. Simu yangu, ofisi zangu ziko wazi masaa 24 na nimejipanga mimi na timu yangu yote kuhakikisha tunawahudumia usiku na mchana kwa kila wakati watakapotuhitaji. Tumejipanga sana. Kwa hiyo nitoe wito tu, wasisite, waje tuzungumze, basi tuweze kuwatatulia changamoto na kero zinazowakabili.
Mbunge tunamwamini sana kwa sababu ndio mara ya kwanza kuja kusikiliza watu wake moja kwa moja sehemu husika. Hatujawahi kuona. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunamshukuru sana na maana sababu ametutembelea karibu na tofauti na kwenda Itigi kwa halmashauri ni mbali mpaka nauli na nini, kero yake kuifikisha.
Sana. Asante. Nashukuru. Kwa majina naitwa Lea Pascali Tungu, kwa majina mengine naitwa Mchungaji Lea hapa Mitundu. Yaani tumezungumza naye vizuri sana, yuko vizuri sana. Mungu amlinde, amsaidie, vile vile awe karibu na sisi kuja kututembelea huku ili tuendelee kutoa kero zetu na pia tupate huduma kutoka kwake.